Samueli. Laini mbili hapa.
Sogeni, sogeni.
Wanaume mnajipanga hapa, laini mbili. Mjipange hapa wa baba. Laini mbili.
Naomba wanaume wote mkae mstari miwili tuweze kuingiza mwili kule ofisini kwake. Karibu DJ kwa ajili ya wimbo.
Amepaa. Rafiki, maisha ya dunia itakuwa.
Kusahau no. Naomba nikuone baba.
Wakati singers wakiimba, kama kuna watumishi wa Mungu mmekaa nyuma, wachungaji, kuna viti viwili vitatu vimebakia hapa mbele kwa ajili yenu. Msafara wa kuingiza mwili kuongozwa na praise team. Praise team itatupa nyimbo za mashangilio za kumsifu Mungu, za kumtukuza Mungu, maana aliyelala ni shujaa, ni baba wa wengi. Tumekuja kuomboleza, lakini mioyo yetu ina shukrani mbele za Mungu kwa sababu aliyelala ameifanya kazi na kazi yake inaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasikia shuhuda za wachungaji mbalimbali. Mtumishi wa Mungu huyu mikononi mwako amepita wachungaji ambao hawapungui 100 na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni baba wa wengi, na leo hii tunafurahi kwamba shujaa amepumzika, amemaliza kazi ambayo Bwana alimtuma chini ya jua. Na leo tuko mahali pazuri kabisa, mahali hapa tukimsifu Mungu. Jambo hili sio rahisi kwa jinsi ya akili za kibinadamu, lakini jitie nguvu tumsifu Mungu pamoja. Ninaomba kule mwili unapotoka, taratibu zote zitafuata kama kawaida. Praise team, naomba mtupe nyimbo za sifa.
Msogee, wanakuja. Tusogee, tunapita.
Amuingilie hapa jamani, ni kule kule.
Nitaimba haleluya asubuhi,
Naomba watu wote tusimame, watu wote tusimame kule nje na huku ndani. Watu wote naomba tusimame mwili unapoingia. Wote naomba tusimame.
nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya hata oh, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba, nitaimba mimi nitaimba.
Yesu na Mungu wetu uliyejaa rehema na neema, Mungu wa upendo, Mungu wa faraja, ambaye makusudi yako hayazuiliki, makusudi yako hayapingiki. Unaweza kufanya lolote wakati wowote na hakuna mwenye jeuri ya kuuliza kwa nini umefanya haya. Asante kwa neema yako Bwana, tumekusanyika tena siku ya leo tukisherekea maisha na sherehe ya mwisho ya baba yetu Gosbert Simtovu, ambaye Mungu imekupendeza kumtwaa kwa majira kama haya. Hatuna manunguniko wala lawama mbele zako. Tunasema asante kwa maana katika hali zote unabaki kuwa Mungu. Daudi akasema, mtoto alikoenda siwezi kumrudisha, lakini mimi pia naelekea huko. Bwana Yesu, hatuna nguvu ya kumleta tena huku, kwa maana umeona ya kwamba amemaliza kazi, ila sisi tunaelekea ambako yeye anaenda. Tunaomba neema na faraja yako Bwana kwenye shughuli hii siku ya leo, ikawe sehemu ya baraka kwa maisha ya mtu, ikawe faraja kwa wafiwa, wakitambua ya kwamba baba yao, mume wao, mjomba wao, mchungaji wao hakuwa mtu wa kawaida, kwa maana kwa neema juu ya maisha yake Mungu umekusanya umati mkubwa namna hii. Asante kwa ile ambalo umefanya. Tunakualika uwepo wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii. Baba, asante kwa sababu umetukuzwa na umetukuka. Pokea sifa na heshima, e Mungu, unayejua mbele ya familia, mbele ya kanisa, mbele ya huduma nini kitakuwa. Tunaacha yote mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumoja seme amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo naomba likae sawa kwamba liko hivyo. Mchango huu utakwenda kwenye hayo madeni yanayohusiana na mahema na viti na vitu vingine, lakini rambirambi tutakazozitoa hii itakuwa ni kwa ajili ya kuishika mkono familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno machache tutapata maombi mafupi tu wakati tunajiandaa kwenda kuaga mwili, kila mmoja aweze kujiweka sawa. La kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu baba yetu. Lakini nikumbushe kwamba tutaanza na watu walioko nje. Watu walioko nje wote ndio watakaoanza, na baadaye watu walioko hapa ndani tutafuata. Familia itakuwa ya mwisho pamoja na watumishi wa Mungu. Familia pamoja na watumishi wa Mungu watakuwa wa mwisho. Mwili utatolewa kama ulivyoingizwa na Amen. Amen. Mwili mtumishi wa Mungu Bishop Masumbi ataweza kuomba kwa ajili ya zoezi hili la kwenda kutoa heshima za mwisho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tusimame tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa utukufu, mwingi wa rehema, unastahili kupewa sifa hata katika yanayotukuta, bado utaitwa kuwa Mungu. Haujabadilika na hautabadilika. Unayatenda uyatakayo kwa wakati na kwa majira.
Wakati mwili ukiwa unafunikwa, moja kwa moja ni safari ya kuelekea makaburini. Na wakati tunaondoka hapa kuelekea makaburini, ninaomba tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja tunapotoka mahali hapa, Bwana aweze kwenda pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuweze kuomba na nimwombe mtumishi wa Mungu Mchungaji Ibrahim Chenjeri kwa hapa karibu aweze kutuombea.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya kila mwanzo hata mwisho uliofika. Tunaelekea makaburini, tunaomba Yesu katutangulie. Jambo hili tukalihitimishe kupitia uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa msafara huu, asante kwa ajili ya yote, kwa jina la Yesu, amen.
Basi ninaomba tuweze kunyanyua mwili wa wachungaji, tuweze kwenda. Wale waliobeba maua naomba watangulie mbele, wamama wabebe maua watangulie mbele. Wamama naomba mbebe maua mtangulie mbele. Tunasubiri wamama wabebe maua watangulie mbele. Wamama tunaomba mtangulie mbele. Subirini watumishi wa Mungu, wamama watangulie mbele na maua, alafu sisi tuliobeba mwili tutafuata nyuma yao na maandamano ya maaskofu. Watu wa maua naomba wapite mbele, wavumilieni, wapite mbele kidogo, wavumilieni tu, piteni mbele kwa haraka jamani, naomba mpite mbele na maua.
Utaipeleka YouTube. Unaweza kuwasha Azam hapo. Sasa hivi unaweza kuwasha Azam. Eh. Haya sawa.
Vuta huku. Uyaweke kwa kuta. Umesikia?
Sinajua niliyempa ni nani? Praise team tunaitwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba tusikilizane kidogo. Wachungaji na maaskofu mliopo, naomba msogee maeneo haya ili tuweze kushirikiana katika ibada. Kwa maneno haya machache, basi niweze kuomba Mchungaji Renada aweze kumshukuru Mungu tunapoenda kuanza ibada hii. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Renada.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukatenganisha milima, bahari na mito, tuko mahali hapa kwa utukufu wako, jemedari wa vita. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya utukufu wako ambao Mungu watu wako imekupendeza tuweze kukujua kwa jinsi hii, tuweze kuelewa kwamba wewe ni Mungu. Wakati huu Mungu, tunapokwenda kufanya tukio hili la kuweza kuhifadhi mwili wa mtumishi wako, tunakuomba Bwana, kila litakalokuwa linasemwa katika utukufu wa neno lako Mungu, kajidhihirishe, ukaonekane kwa njia ya tofauti, katika jina la Yesu linalopita majina yote, na wote tuseme amen.
Amen. Basi moja kwa moja naomba nimkaribishe Mchungaji Dickson aweze kuendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ninaomba uniazime dakika 10 tu, tutakuwa tumemaliza shughuli hii. Najua wengi toka asubuhi mmekuwa hapa, toka msiba umetokea, lakini naomba uniazime dakika 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue tu wakuu wa taasisi mbalimbali, maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti ambao mko hapa kiongozwa na askofu mwenyeji Rose Mgeta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayo maneno machache kwa ajili ya kumhifadhi mtendakazi katika shamba la Bwana, mtumishi wa Mungu Gosbert Simtovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia maneno mengi, kwa sababu mimi sitahubiri hapa kwa ajili tu ya kuhifadhi mwili. Baada ya hapo tumshukuru Mungu, twende tukaendelee kufarijiana kwa maneno kadha wa kadha, na ninaamini kabisa Mungu bado ni mwaminifu katikati yetu. Katika hali ya majonzi, Bado yeye anasema ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Shujaa amelala na amelala kweli, na wote tumeangalia pale katika sanduku, shujaa amelala usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelala kabisa, unaona shujaa anang'aa, shujaa amelala usingizi mzuri. Na tumefika hapa tunaona kabisa sehemu yake hii sio sehemu ya milele. Bwana tusaidie sana. Oh yes. Hii sio sehemu ya nini? Ya milele. Biblia inasema parapanda itafanyaje? Malaika mkuu atapiga parapanda na Yesu mwenyewe. Kisha waliolala watafanyaje? Sasa hapa sio sehemu ya milele. Hapa ni mahali ambapo tunampumzisha kwa muda. Shujaa atapumzika kwa muda mwili wake. Sasa afungua maandiko katika kitabu kile cha Wathesalonike sura ile ya 4 na ule Wathesalonike wa kwanza. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wao, kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa katika wafu, maana ya kwamba tuamini Yesu alifufuka katika wafu, hivyo hivyo nao waliolala mauti, nao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu hiyo, au kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti na malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ni maneno machache sana Mtume Paulo anayazungumza kwa Wathesalonike. Bwana atusaidie sana, kwamba kufa kupo na kila mtu atakufa, lakini kuna kufa kwa matumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana, kwa nini tunasherekea maisha ya mtumishi wa Mungu aliyokaa au aliyotumika hapa duniani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tuliomwamini Yesu na wewe utakayemwamini Yesu, ukifa ni faida, maana kuishi ni Kristo. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa duniani tunapita. Nimejaribu kudodosa dodosa, nikaongea na baadhi ya familia, kwa kila kitu, uwe shehe, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe nabii, uwe na jina dogo au jina kubwa, mwisho ni hapa. Lakini unamalizaje? Maliza kama shujaa. Nasema maliza kama shujaa. Nasema maliza kama shujaa. Shujaa amemaliza akiwa ofisini, anatafakari maneno ya Bwana. Amemaliza akiwa ofisini, anamtafakari Yesu. Huyo shujaa miaka yote unaambiwa anamtumikia Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mlioko hapa, wazee mlioko hapa, mabinti mlioko hapa, wamama mlioko hapa, duniani hatuna cha kupoteza. Hizi ndio nyumba zetu. Kama kuna mahali unataka kutengeneza, tengeneza nyumba yako kama hii. Yale magorofa yale ni stendi tu, tumekaa kule. Bwana usaidie sana. Zile ni stendi tumekaa kule, lakini hizi ndio nyumba. Yesu akirudi atakuta kwenye nyumba hizi. Nimemaliza.
Amina.
Nimemaliza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba sasa tuchukue mwili tuweke kaburini. Nahitaji niongee, nimemaliza. Sawa, nishahubiri sana kule kanisa, mimi sija kuhubiri hapa. Asante kwa wimbo.
Anachunguza miaka ya mzee, amelala katika miaka ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya ahadi. Halo? Tunamlaza shujaa akiwa kwenye miaka ya ahadi. Swali, utafikia miaka ya ahadi? Bwana atusaidie sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu akusaidie. Miaka ya ahadi. Tena kuna bonus fulani Gosbert Simtovu, ulitoka mavumbini na wewe ni udongo na mavumbini umerudi. Basi niombe kwa heshima askofu mwenyeji atatupa udongo, baadaye taratibu zingine ziendelee, na Mungu awabariki. Baada ya pale tutarudi.
Basi wakati bishop anaweka udongo, taomba pia familia wa karibu, familia kwa maana ya mama mwenyewe, naomba mumsaidie apate nafasi ya kuweka udongo ili aweze kumzika mume wake. Na baada ya hapo afuatiwe na watoto wake Isaya pamoja na Baraka na Jeni wawe nyuma yake pale. Na baada ya hao wafuate ile familia ya karibu, yaani wale ndugu wa karibu wanajifahamu kabisa, kwa ajili ya kukomboa tu wakati. Na mchungaji msaidizi atawakilisha wachungaji wengine wote waliopo kwa ajili ya kukomboa wakati. Mwisho wa Mungu Boniface, amen. Naomba utasogea pale saidie kuweka udongo kwa niaba ya kanisa na wote kwa ajili ya kukomboa wakati. Mungu akubariki mama, Mungu akutie nguvu, Mungu akusimamishe. Roho Mtakatifu aendelee kuwa mfariji mwaminifu kwako. Amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, tena pamoja na wewe. Wajukuu naomba waje pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Maaskofu pamoja na mwenyekiti, naomba uwakilishi wenu. Maaskofu pamoja na mwenyekiti, naomba uwakilishi wenu kwa ajili ya muda. Chepe nyingine iwe upande ule kule kwa ajili ya watu walioko karibu. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, uniongoze safari.
Mama wewe kama unainama ukinani hivyo unaonekana kama unapiga picha.